9, lakini tunashuhudia tena mwaka huu hatimaye tumeenda.
Ndio. Nakwenda.
Pengine huu ni muda sahihi wa kuipatia presha kubwa, tuiwekee malengo makubwa Stars, ama tunahitaji uvumilivu katika kuendelea kuitengeneza timu, tujione tena tunafuzu kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena na tena.
Na hasa ukilinganisha kauli pia ya waziri mwenye dhamana kwamba safari hii tunatakiwa tukwenda kushindana sasa. Dr. Ndumbaro amezungumza hivi.
Nafikiri kushindana ndo anatakiwa wimbo wa taifa. Kushindana ndo anatakiwa wimbo wa taifa. Kinachopatikana baada ya kushindana iko hatuwezi kukipanga. Yaani sisi huko hatuwezi kupanga hayo matokeo kwamba sisi tutamfunga huyu, tutamfunga huyu, tutamfunga huyu, tutafunga ama tutafungwa na hawa. Ambacho tuweza sisi tukakigarantii ni kushindana. And then
Sawa. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo.
Januari na Februari. Hii ni mara ya tatu
Ngoja usikize.
kule nchini Nigeria tukashiriki. Tumekwenda mara ya pili Aprili 2009 nchini Misri tukashiriki, lakini sasa mwakani tumejipanga, tunakwenda kupambana. Tufanye maandalizi mazuri kwa timu yetu, tuwe na hamasa kubwa kwa Watanzania wengi na serikali. Kama mnafahamu, tulipitisha sheria humu bungeni kwamba 5% ya fedha ya sports betting yote iende ikahudumie timu za taifa. Sasa ni maamuzi ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo kwa wakati fulani linalaumiwa sana, lakini bunge hili limefanya maamuzi hayo ya busara. Sasa 5% hili tunakwenda sasa kukaa na wenzetu Wizara ya Fedha kufanya kuangalia kikokotoo kinasemaje, ili maandalizi ya timu yawe vizuri, tusiende kushiriki, tuende kupambana, tuende tukaipeperushe bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu kabisa. Kule nchini Nigeria.
Umemsikia lakini?
Mmemsikia 5% ya sports betting sio masiara.
Ile mzigo ule.
Mtu juu atakuwa ametaja 5%. Sasa sijui labda baadaye atakuja kufafanua. Yaani sports betting kamaanisha makampuni yote ya kubashiri ama kuna kampuni moja tu ameichagua?
Makampuni yote inakwenda asilimia hiyo.
Yote. Makampuni yote unajua 5% sio masiara unajua.
Maana hiyo ni kwa hiyo hapo wanaenda kuibana sasa Wizara ya Fedha ile amana ile waipe timu ya taifa, maana hii ndio ikafanya sasa maandalizi.
Mzigo utakuwa wa kutosha.
Ndio
Unajua Maulidi, mchezo wa mpira unajua uko, yani ni rahisi sana kuongea mdomoni. Yani unachezwa pale uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukajimaliza maneno yote kwenye mdomo alafu ukaja kuumbuka uwanjani.
Ndio.
Ndio mchezo wa mpira wa miguu jinsi ulivyo. Nafikiri vijana wenyewe wanajua kwamba wanaenda kukabiliana, possible watakabiliana na mataifa mengine makubwa sana.
Ndi kweli.
Na kama wanataka kuonesha uwezo wako, basi hakuna stage nyingine kwa level ya bara kubwa kama hii. Yes, kuna wachezaji hapo ambao wanacheza kwenye CAF Champions League na CAF Confederation. Lakini unapovaa jezi ya timu ya taifa, manake ukiondoka katika bara lako, hapo tunaongelea tena kombe la dunia. Kwa katika level ya bara, katika ngazi ya kimataifa hakuna stage nyingine kubwa zaidi ya hii. Hii ndo stage kubwa zaidi ya kucheza AFCON. Kwa wachezaji kama wanataka kuonesha kwamba yeye mwenyewe kwanza kipimo chake, ukiacha wananchi wanakufikiriaje wewe kama wewe, kwa sababu ndio kazi yako. Unataka kujipima uko katika level ya namna gani, unaenda kukabiliana na the very best barani Afrika. Kwa sababu yes, katika kundi sio kwamba utakuta labda kundi hilo labda lina kwa taifa.
Ndio.
And then kinachotokea baada ya kushindana iko hatuwezi sisi kukicontrol. Matokeo hatuwezi kucontrol tena. Hakuna hata kocha hawezi kucontrol matokeo. Kocha anaweza kucontrol performance za wachezaji. Tunaenda kushindana uwanjani. Hiki ndicho ambacho kinachotokea kufanyika. Kinachotokea, mimi siamini kama Adel mechi na Algeria alikuwa anaamini kabisa anaenda kupata bila bila.
Wewe uamini.
No, si, yani sio kwa
Na sio wewe tu, hata watu wengi.
no, yani sisemi kwamba aamini kwamba anaenda kuipata bila bila. Inawezekana kwenye akili yake ninaweza nikashinda pia vile vile. Yani alikuwa ajui matokeo ya namna gani.
Ndio.
Alichokuwa na guarantee kwamba ni kuminya performance ya wachezaji. Jamani, kama tunahitaji kwenda AFCON, basi kila mtu afanye kazi yake uwanjani. Inawezekana bila bila, moja bila, tukashinda, tukafungwa pia vile vile. Kwa kwanza ni kila mtu aperform vizuri uwanjani kwa level. Ukifungwa umezidiwa mbinu, umezidiwa ufundi, fair play, unanyosha mkono juu. Kila timu duniani hakuna timu ambayo haifungwi. Ni namna gani unavyofungwa. Kwa mfano, kwa performance walionyesha Majuzi ile kama ingetokea unafungwa, hata Adel anakaa ni mbele ya wachezaji wake anaambia sikilizeni, vichwa najua viko chini, mabega tayari ameshashuka, mnahuzunika, lakini kwa jinsi mlivyojituma hakuna kitu kingine tena ambacho mimi ningeuliza. Ingetokea free kick mahali zikaupiga bang, umenasa kule kwenye kiota cha ndege, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya. Yaani kuna muda kuna ile quality ambayo inatokea, ufundi umezidiwa, ubunifu umezidiwa. Fair play ndo game of football, kwa sababu iko siku unao utamkuta mwenzako utambabua tena vile vile. Kwa football ukifungwa kimbinu na kiufundi, mimi siku zote huwa sina lawama, ila ukifungwa kwa sababu hujitumi uwanjani, kwa sababu minimum requirement ya professional yoyote yule, huwa unacheza mchezo wowote ule, hatutakiwi kuanza kunegotiate kuhusu kujituma. Yani hayo ni mahitaji ya chini kabisa yanayotakiwa, tujitume kwanza uwanjani. Kitachotokea baada ya hapo, nafikiri hata Watanzania siku sio wajinga, tutaiangalia timu yetu, tutaona jinsi wanavyoperform. Kama ni tunaona wachezaji watatu, wanne, watano uwanjani wanatembea, tumepoteza mpira wanatembea, mtu ajali kitu chochote, nafikiri hapo lawama zetu zitakuwa kubwa sana, wachezaji itabidi watuelewe. Lakini kama tunaona wanajituma uwanjani, wanafanya kile kinachotakiwa kufanyika, and then unapoteza mechi ya mpira wa miguu, nikiona tena tunabaki tena Watanzania, unajua timu letu bovu sijui nini. Come on. Sasa ndio tumefungwa sasa. Na the very best, yaani umekutana nao wamekubabua sasa, unafanyaje? Kwa ni kushindana tu. Mimi hakuna kingine ambacho nitakuwa ninawahitaji kwa wachezaji. Nikiona maximum effort ya 100% uwanjani, that's enough for me, kwa sababu najua performance na work rate ndio ambayo inaweza kwenda kudetermine matokeo muda mwingine. Kwa nikiona kuna maximum effort uwanjani, kwangu mimi natosheleza.
Ndio.
Baada ya hapo sasa, mimi kama mshabiki na mchezaji ajua hatuwezi kucontrol matokeo.
Bana, tumemsikia Ambangile. Na kukumbusha tu bwana, hapa tunaungana sasa na Tigo.
Yes.
Bwana, hapa tunaungana na Tigo. Bwana, kutoka Tigo bwana, kule wenyewe wanatuambia hakuna cha huyu, hakuna cha yule, kule kuna cha wote, kila kona bwana, ndo habari hiyo ya mjini.
Ndio. Cha wote ya mjini.
Na mpaka sasa wana washindi kutoka kila kona Tanzania. Unaona bwana, wakiwemo mamalishe, wajasiriamali, wakulima, walimu, wanasheria, wanahabari na kadhalika, na wote hawa wanashinda katika mchongo ambao unatikisa wacha wote, kwa kuwa Tigo wanakuthamini wewe mteja wao popote pale ulipo, wanaendelea kukupa mizawadi kibao ili uendelee kukamilisha malengo yako ya mwaka huu, maana mwaka ndio huo, mwezi wa 9 huu sasa
Ndio.
Mwezi wa 9 huu.
hivi mwaka waenda huo. Si unakumbuka ulisema utafanya nini mwaka huu? Kaa vizuri na Tigo ukamilishe malengo yako, kwa kuwa mmoja washindi wa kampeni ya Chawote ni hivi. Kuna washindi 320 wa kila siku hadi shilingi milioni 1 na washindi wawili wa shilingi milioni 5.
5.
Sasa ni rahisi kuwa mshindi. Nunua kifurushi chochote cha siku, wiki ama mwezi kupitia Tigo Rusha ama Tigo Pesa, na lipia huduma ya bidhaa popote pale kupitia Tigo Pesa, lipa kwa simu. Na kama hiyo haitoshi, kila ukinunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa au Tigo Rusha utapata bonus za bure papo hapo za dakika ma SMS. Kwa nini usikae na Tigo? Piga nyota 150 nyota 01 la moreli ama pakua Tigo Pesa app.